الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أيها الناس عباد الله، معاشر أهل السنة والجماعة، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ndugu zangu katika imani, kama alivyotangulia ndugu yetu mbora na ustazi wetu Abu Abdurrahman Khalifa Yahya hafidhahullah ta'ala, akafanya utangulizi kutokana na jambo hili ambalo tunataka tuendelee nalo kwa muda huu. Kwa hakika jambo la kuwatahadharisha watu kutokana na baadhi ya makundi ambayo yameingiza baadhi ya mambo katika Uislamu, bali baadhi ya makundi yakajinasibisha na Uislamu na makundi hayo hayamo, bali kuwatahadharisha watu waovu kiujumla ni jambo, ni aslun katika misingi ya dini ya Kiislamu. Min usuli da'wati salafiyya, miongoni mwa misingi ya da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ar-raddu 'ala al-mukhalif, ni kumkosoa yule ambaye ameenda kinyume na dini ya Rasul alayhi salatu wassalam, yule ambaye ameenda kinyume na Qur'an. Kumkosoa mtu huyo ni msingi katika misingi ya Kiislamu, na wala jambo hili si katika kusemana. Ndio maana unapoisoma Qur'an ukaitizama Qur'an kwa mtizamo wa kielimu utayagundua haya, wakuta Qur'an yaruddu ala al-mukhalifin, Qur'an inawarudi na kuwakosoa watu waliokhalifu. Washirikina wakikosolewa na Qur'an, bali washirikina walikuwa wakijenga hoja kwamba tumewakuta baba zetu wakifanya mambo, Qur'ani ikaja kuwarad, Qur'ani ikaja kuwakosoa. Sasa wanapokosolewa watu waliokhalifu, akitokea mtu huku mkusemana, basi Qur'ani yasema watu, na kuwasema watu ni usawa, kwa sababu kama mtu amekhalifu takiwa aseme na akosolewe na arejeshwe katika njia sawa sawa. Kwa ndugu zangu katika imani, tumeona kwa dakika hizi chache tuzungumzie kuhusiana na kundi hili la Kishia la Rafidha, kundi ambalo al-Islamu minha bari'u, Uislamu uko mbali kabisa na kikundi hiki. Wa hiya baria min al-Islam, na hiki kikundi chenyewe kiko mbali na Uislamu. Kabla sijaanza, ambacho nataka nikizungumze ni kwamba ukiangalia Waislamu wote adhana yao duniani ni adhana moja, Waislamu. Lakini unapokuja kuangalia kundi hili la Shia, hili ni kundi lingine na ni dini nyingine. Ukija kuangalia adhana ya Waislamu na adhana ya dini ya Kishia ni vitu viwili tofauti. Utakuta katika adhana ya dini ya Kishia utakuta kuna ibara inakuja, wa ashhadu anna aliyan waliyullah.
Mtu katika adhana na nashuhudilia kwamba Ali ni wali wa Allah. Una dini ya Kishia ilivyo. Lakini sisi Waislamu katika adhana hatuna wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Lakini kadhalika unapokuja kuangalia nguzo za Kiislamu, Waislamu wana nguzo zao. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, buniya al-islam ala khamsin shahadati alhadith. Utakuta kwamba nguzo za Kiislamu zimetajwa za Waislamu, lakini ukija kuangalia nguzo za dini ya Kishia utakuta kuna utofauti. Unapokuja kuwasoma Waislamu, khalifa ambaye jambo lake limeafikiwa juu yake wala halina mzozo wote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyushika ukhalifa ni Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anhu. Na Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ndiyo mtu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ile amelitaja Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Ali anasema afdalu hadhihi al-ummati ba'da nabiha Abu Bakr, bora wa umma huu baada ya nabii wake bali Mtume sallallahu alaihi wasallam mbora ni Abu Bakari. Ndivyo tunavyozungumza dini ya Kiislamu. Lakini dini ya Kishia, kafiri mkubwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakari. Waislamu mnaelewa? Lakini yani mtu ambaye ni mbora kwa mujibu wa dini ya Kiislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani mashekhe? Na Abu Bakari. Lakini mtu kafiri mkubwa katika dini ya Kishia ni nani? Abu Bakari. Lidhan inatabayani kwetu, inabainika kwetu kwa uwazi kabisa kwamba Ushia Rafidha ni dini na Uislamu ni dini nyingine. Kwa hiyo Waislamu ambao hao watu wanapokosolewa wakajihisi vibaya, basi wajue hivyo kwamba hii ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine. Ndio maana sisi twawapa miongozo ndugu zetu na kuwaelezea kwamba katika Uislamu huu Ushia si Uislamu, na wao wanasema huu ni Uislamu. Sasa kuna haja kwamba watu waelezwe ule Uislamu sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio da'wa salafia al-mubarak. Sikia, da'wa salafia ni da'wa ambayo inawalingania watu Waislamu kuwarejesha katika ule mfumo na ile njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwarejesha watu katika ile njia ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale ambao Mtume ameeleza kwamba khairun nas qarni, bora ya watu ni karne yangu, yani karne wale watu wa karne ya Mtume wale ndio watu bora, ambaye akiwepo Mtume na wale watu waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wameifuata njia yake, kisha waliokuja baada yao, kisha waliokuja baada yao. Na unapozidurusu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakuta katika hadithi ya Mtume kuna watu ambao wametajwa, anaeleza Mtume kuna watu ambao walikuwa watu 10 ambao ni al-mubashshiruna bil janna, watu 10 ambao wamebashiriwa pepo, na watu 10 hao ala ra'sihim Abu Bakr, mtu wa mwanzo kabisa katika wale watu waliobashiriwa pepo kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, kwa mujibu wa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza katika wale watu waliobashiriwa pepo ni Abu Bakari. Kwa hiyo kwa mujibu wa dini ya Kiislamu Abu Bakari ni mtu wa wapi? Na peponi, au sivyo? Kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ishatueleza kwamba wale watu 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwepo Abu Bakari. Lakini kwa mujibu wa dini ya Kishia, watu ambao ni nambari 1 wanaelekea motoni ni Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa hawa wenzetu kweli? Hawa ni wenzetu?
Sasa ndio Muislamu kweli wapeleka mwanao madrasa kwa mashia, unaenda kuandaa silaha nzito, unaenda kuandaa bomu zito dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Unaenda kuandaa timu ambayo sasa wewe hata ukifa ukielekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa una dhima kubwa. Wanafedheheshwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal akbar min dhalika, anafedheheshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sababu hiyo ni wewe umempeleka mwanao akasome kwa watu. Ndugu zangu katika imani, mada ya ushia au kuwazungumzia Shia Rafidha, jambo lao ni kubwa. Sasa hata nashindwa kwamba naanzia wapi, lakini kwa dakika zangu hizi kabla sijawapisha ndugu zangu Al-Fudhala, Allah tabaraka wa taala awabariki na awalipe kheri kwa hili jambo adhimu ambalo tumeliratibu na sote tukaafikiana kwamba tuizungumze mada hii. Yote hivi ni kuwakusudia ndugu zetu wa miji hii ya Mwangoi waelewe kuhusiana na ubaya wa kikundi hiki. Nadhani ndugu zangu, mimi nizungumzie mutaa, nizungumzie mutaa. Ndugu zangu katika imani, lakini katika kuizungumzia mutaa, mutaa ni ndoa ya muda. Sasa nataka nitumie kitabu ambacho nitakitumia hapa kuzungumzia jambo hili, ni la mwanachuoni mmoja akiitwa Hussein Al-Musawi. Hussein Al-Musawi huyu ni katika wanachuoni wenye ilmu ambao wamefikia katika darajatul ijtihad. Mtu amefikia katika daraja ya kujitahidi katika dini akawa ni mujtahid, na watu wa elimu wafahamu nikizungumzia mtu ambaye ni mujtahid ni mtu wa namna gani. Sasa huyu bwana alikuwa ni Shia, na bwana huyu ameishi na mashehe wale vigogo, mabwiji wale mashehe wakubwa wakubwa wa Kishia ameishi nao. Sasa baada ya kudurusu vizuri ushia, Shia Rafidha, akagundua kwamba hii si dini, ushia sio nini, sio dini. Akaamua kuachana na ushia. Baada ya hapo akaandika hiki kitabu akakiita Lillahi thumma litarikh, Lillahi thumma litarikh, kwamba hiki kitabu ninakiandika kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya tarikh, historia. Sasa mtu anaweza at-tarikh ni nini sasa? Kiarabu historia, kwamba anakiandika kitabu kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya historia. Kwa maana mtu akija akisoma humo atagundua sasa. Sasa ndugu zangu katika imani, anasema huyu shekhe, kuntu awaddu an aj'ala unwana hadha al-fasl, nilikuwa nimetamani mimi kujalia unwan ya kipengele hiki ambacho amekiita akisema almut'atu wa ma yata'allaqu biha, ndoa ya mut'a na kile ambacho kinafungamana na ndoa hiyo. Akasema ilikuwa unwani hii niandike kwa kichwa cha habari almar'atu inda shia, mwanamke kwa mashia, mwanamke kwa mashia. Lakini yasema lakini mimi adaltu an dhalik, nimeepukana na jambo hilo, yani nimeepukana na unwani hiyo ya kuandika mwanamke kwa mashia. Lianni raaitu anna kulla riwayat allati rawat kutubuna tunsabu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ila amiri al-mu'minin Wa Abi Abdillah radhiyallahu anhu wa Abi Abdillah alayhi salam wa ghayrihima min al-a'imma. Asema nimeepukana kutokana na jambo hilo kwa sababu nimeona riwaya anna kul riwaya zote ambazo rawat kutubuna, ambazo riwaya hizo ni vitabu vyetu vya Kishia vimezipokea riwaya hizo ambazo unasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hizo riwaya zinasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa Amiri al-Mu'minin, kwa maana kwa Ali ibn Abi Talib ambaye ni katika maimamu wao, alafu kadhalika na kwa Abu Abdullah ambaye naye ni katika maimamu wao, na sio kwa hao wawili katika maimamu. Sasa asema fama aradtu an yusiba al-a'immata alayhimus salam ayu ta'ni lianna fi tilka ar-riwayat min qabih al-kalami ma la yardahu ahaduna li nafsihi. Asema sijataka mimi wapatwe maimamu na ta'ni dosari yoyote, sababu hizi riwaya hizi zilizopokelewa kuhusiana na jambo la mutaa ni riwaya mbaya sana, ni riwaya ambazo ndani yake kuna maneno mabaya, maneno ambayo hayaridhii yoyote kwa nafsi yake, na ni maelezo ambayo yametajwa katika vitabu vya Kishia tegemezi. Ndugu zangu katika imani, sasa vipi mtu ataridhia riwaya hizo ziegemezwe kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Lakini ifahamike kwamba hii mutaa imeleta matunda mabaya sana, na kwa kupitia hii mutaa amezalilishwa mwanamke, na wamewakuwa wengi katika mashia wakimaliza wao hisia zao kwa kupitia ndoa hii ya mutaa, na wakinasibisha jambo hili ni katika dini. Sasa ndoa ya mutaa, ndugu zangu katika imani, ni ndoa ya muda, ni ndoa ya muda ambayo ndoa hii twasema si ndoa, bali twasema huu ni uzinifu. Na utagundua kwamba dini ya Kishia inajuzisha uzinifu na dini ya Kiislamu inaharamisha uzinifu. Ndoa ya mutaa ni ndoa ambayo ndani yake hakuna walii. Ndoa ya mutaa ni ndoa ambayo ndani yake hakuna mashahidi. Na huku Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna ndoa isipokuwa kuwe na walii na mashahidi wawili waadilifu. Hivyo ndio ndoa ilivyo kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Lakini dini hii ya Kishia ikatujia na mfumo huu wa mutaa ambayo ni ndoa ya muda. Yaani baba wewe na mwanao aja mtu aongea naye, bwana vipi, wanaongea wanaelewana, waenda kufanya uzinifu. Halafu akija akwambia mzee halina shida, hii ni mutaa bwana, mutaa haina tatizo kabisa. Angalieni ndugu zangu katika imani, yani hao mabwana wanatujia na vioja kabisa. Lakini isitoshe wakazusha riwaya za urongo kwamba mtu ambaye atafanya hii mutaa, mtu ambaye atafanya uzinifu na binti wa mtu na mke wa mtu, wanasema man tamatta'a bimra'atin mu'minatin, yule ambaye atafanya mutaa na mwanamke muumini, kaannama zara al-Kaaba 70 marra, ni kana kwamba huyo mtu ameifanyia ziara al-Kaaba mara 70. Yani ukiwa wewe uhitaji kwenda kufanya ziara katika al-Kaaba, kwa sababu kama ukifanya mutaa Waandikiwa ujira wa kuifanyia ziara Al-Kaaba mara 70. Kuna haja kweli ya kupata shida kwenda Maka? Kama kweli utoe sijui mamilioni uelekee katika mji wa Makka, katika Al-Kaaba, hali ya kuwa huku ukifanya mutaa na mke wa mtu, ukifanya mutaa na mtoto wa mtu, babake hajui, wala ukuta binti unaongea naye wala hutoi hata shilingi 10, hutoi hata senti moja, wazungumza naye mwelewana, hata kwenye kichaka mwajificha, mnamaliza pale tayari unaandikiwa kwamba wewe ni sawa sana mtu aliyofanya ziara katika Al-Kaaba mara 70. Angalia ushia ulivyokuwa hatari, ni hatari kubwa. Kwa hiyo hata mtu anayekaa na Shia awe makini sana. Mtu anaweza akawa anatafuta ujira huo kupitia mke wake, na vitabu vyao vimeeleza hivi, na vitabu vyao vimeeleza hivi. Lakini kadhalika asema na shekhe ana yastaghrib, yani kama apata mshangao hivi, asema fahali alladhi yatamatta'u kaman zara al-ka'bata 70 marra, je, kweli jamani, hivi mtu ambaye anafanya mutaa akafanya uzinifu na mtoto wa mtu baba yake hajui wala hakuna mashahidi, kweli huyu ni kama mtu aliyofanya ziara katika al-Kaaba mara 70? Wa biman, na kwa nani? Imraatin mu'mina, eti kwa mwanamke ambaye ni muumini. Hebu angalieni, yani mtu akitaka jambo lake liende vizuri aandikiwe ujira wa mtu aliyofanya ziara katika Al-Kaaba mara 70, amtafuta mke aliyoamini vizuri. Ni mke wa nani yule aliyoamini vizuri? Apiga muta. Sasa ni jambo la hatari ndugu zangu katika imani. Watu hawa ni watu wa hatari sana. Sasa ikiwa dakika zangu hapa zimeyoyoma sana, ikiwa ninakaribia kumpisha ndugu yetu al-akhi Abu Talha hafidhahullah, riwaya ni nyingi hapa, lakini kuna riwaya hapa ameitaja, imepokelewa kutoka kwa Abu Abdullah, imekuja katika kitabu Man la yahdhuruhu al-faqih, na Man la yahdhuruhu al-faqih, kadhalika kitabu al-Kafi, iko takriban vitabu vinne, ikiwepo Man la yahdhuruhu al-faqih na kitabu al-Kafi na kitabu Biharul Majid, Biharul Anwar, na kuna kitabu kingine. Hivi vitabu wana vitabu takriban vitabu vinne. Hivi vitabu wanasema al-akhdhu bima fiha yajib, kuchukua kile ambacho kipo humo ndani ni wajibu, kwa sababu ni vitabu vya utegemezi. Lakini katika hivyo vitabu kuna kitabu Al-Kafi cha Al-Kulaini, Usulul Kafi, na kuna kitabu Man la yahdhuruhu al-Faqih. Sasa kitabu hiki Man la yahdhuruhu al-Faqih, unaona nukuu ya riwaya na huenda nikasimamia hapa. Asema ameulizwa mmoja katika maimamu wa Kishia, hapa tunanukuu katika kitabu chao, waqila li Abi Abdillah alayhi salam, na imesemwa kuulizwa imamu wa Kishia akiitwa Abu Abdillah juu yake amani. Kaulizwa swali hili akiambiwa, hal lilmutamatti'i thawabun, je, ana yule mwenye kufanya mutaa ujira, apata thawabu mwenye kufanya mutaa? Qala, akasema imamu. Hebu sikilizeni, imamu ndio ajibu sasa. Asema in kana yuridu bidhalika wajha Allahi lam yukallimha kalimatan illa kataba Allahu biha hasana. Asema yule ambaye atafanya mutaa na mke wa mtu, yule ambaye atafanya mutaa na binti wa mtu, na akawa yeye hakusudii kwa mutaa hiyo isipokuwa uso wa Allah, basi imamu sasa, imamu atoa fatwa kwamba yule bwana hatamuongelesha yule binti kalima isipokuwa andikiwa ujira. Yaani akizungumza neno, vipi bwana, ujira.
Unajua ujira, sasa ujira, yani kila anachozungumza na yule binti aandikiwa ujira. Ni fatwa yatoka kwa imamu wao. Sasa wasemaje ikiwa maneno kama yatoka kwa imamu? Akimwongelesha neno moja ujira, alafu asema fa idha dana minha, na pindi atakapomkaribia huyo mwanamke, ghafara Allahu lahu bidhalika dhanba, Allah atamsamehe kwa jambo hilo madhambi. Yani muta imewekewa mtiririko na mfumo ambao mtu akienda hapo anaenda kutakasika. Fa idha iktasala ghafara Allahu lahu biqadri ma marra min alma'i ala sha'rihi, na pindi sasa mtu atakapofanya ile mutaa na yule mwanamke, sasa baada ya hapo atakuwa ana janaba, Anapoenda kuoga sasa, basi riwaya yasema atasamehewa yeye kwa kadri ya yale maji ambayo yatapita katika nywele zake. Yani mtu anatoka madhambi yametakasika mtu huyo, alafu jambo lenyewe ni uzinifu. Hiyo ndugu zangu katika imani ndio dini ya Kishia, ndio dini ya Kishia ilivyo, na huu ni uzinifu ambao wala hauna maelezo. Ndugu zangu katika imani, mada hii ya mutaa ni mada ndefu, na tulivyozungumza kwamba tunazigawanya hizi dakika, lakini tufahamu hivyo kwamba Ushia ni dini nyingine, na miongoni mwa mambo ambayo wanatofautiana Waislamu na Mashia ni katika jambo la ndoa ya muda, ndoa ambayo haina walii, ndoa ambayo haina mashahidi. Kwa hiyo baba unapompeleka mwanao kwa Mashia akasoma, akishauelewa ule Ushia vizuri, basi anaweza akafanyiwa mutaa, na akija mtoto ana mimba usishangae, kwa sababu tayari mtoto ameandikiwa kana kwamba amefanya ziara katika Al-Kaaba mara 70. Nitasimamia hapa na maneno kuhusiana na mada haya. Mada hiyo anasema wal kalamu dhu shujun, aktafi bihadha alqadr wa sallallahu tabaraka wa ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yuthabbitana ala dini al-haqq hatta nalqah innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.